Wengi sana. Yeye akiinuliwa anataka ainuliwe, alafu anawafanya washirika kuwa watumwa wake. Sijui kama na communicate na sijui kama kuna mtu na communicate naye. Anapoinuliwa mpaka inafika mahali washirika wanaona kweli hakika ameinuliwa, lakini anawafanya kuwa watumwa. Anataka kuwaonyesha kuinuliwa kwake is special, in unique. Hakuna mtu anaweza kufikia pale. Nimeshaimnukuu mmoja, mhubiri mmoja alisema kwamba hadi sasa mshirika kanisani anataka kutumika kuniliko. Haiwezekani. Haiwezekani. So inamaanisha ukikuja kuja anakukanyakia. Na kuwekea nini? Speed cover, na tulia kwanza. Mimi ndio nafaa niwe juu. Alikuwa anapingana na ile neno la Elia na Elisha. Elisha akafanya miujiza zaidi ya nani? Ha? Huyu alifanya tapo. Elisha alifanya tapo ya miujiza ambayo Elia alifanya. Yeye alikuwa anakatana. Anasema sasa hapa ndio umekuja sasa ndio nataka ataanza unataka kutumika kuliko mchungaji wako, mwalimu wako. Si hapa. Sikuwa nimeelewa elewa neno sana, lakini unaona ni miaka ya miaka miaka nyuma, lakini bado hilo lilikwama hapa. Zaidi sana. So mko na heri sana. Haleluya. Haleluya. Mtoto akikua baba anafurahia. Si ni mtoto wake? Yes. Mali baba hatakwamia, mtoto anafaa pite pale, si ndio? Huo ndio ulezi. Huo ndio faida ya baba kwa mtoto wake. Haina maana kwenye mimi nimekwamia watoto wote wafike pale wakwame. No. Hawa nafaa wafanye zaidi. Anabaki kuwa mtoto wangu, si ndio? Hello. Yes. So Paul hajamaanisha huyu kipawa kimoja, huyu viwili, no. Kwa nini Paulo hajamaanisha hivyo? Ni kwa sababu ya mstari wa 4. Tusome mstari wa 4. 1 Corinthians chapter 12 verse 4.
Mstari wa Basi pana tofauti za karama, bali Roho
Mstari wa 4. Ehe. Pana tofauti za karama. Karama ndio siko tofauti. Lakini
bali Roho ni yeye yule.
hello. Stakaro. Kuna tofauti za nini? So mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 ukimaanisha mmoja alipewa kipawa kimoja, huyu viwili, mstari wa 4 unakataa. Vipawa ni tofauti, roho ni mmoja. Haleluya. So naweza nikatoa neno la hekima, mwingine akatoa neno la maarifa. Kesho mimi nitatoa neno la maarifa, mwingine atatoa neno la hekima. Tuko pamoja? Kwa sababu vipawa vyote 9 vimefanya nini? Vimetukalia sisi wote tulioko hapa. Hata kama utaanza kuflow katika vile vipawa, unahitaji kuwa na uhakika na kuamini kwamba vipawa vyote 9 viko ndani yangu. Ninapoendelea kujifundisha neno la Mungu, itafika wakati nitatumika katika vipawa vyote nilivyo navyo ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale mstari wa 8. Kuna neno mtu mmoja. Neno mtu mmoja. Neno mtu mmoja. Kwa KJV ni one. Eh? To one. Neno la Kigiriki hos heho. Hos, hos heho, H O S. Unaacha nafasi, unaandika H E, unawacha nafasi, unaandika H O. Hes ni hos heho. Hos heho. H O S H E H O. Hebu nisomee hilo neno vile na. Eh? Simu nisomee. Eh? Hakuna mtu anataka kusoma. Ah. Na sasa kwa nini hamsemi? Hebu niangalilieni neno mtu mmoja. Mtu mmoja. Kwa Kigiriki ni neno gani?
Tunasoma verse 8 to 1 ni men. To 1 ni men. To 1 ni men.
One ni men.
Kuna hili neno to 1, kuna hilo neno is. Is ndio neno hos iho. Hos iho. Si ndio?
One is neno hizi ni
Neno, hebu mnisaidie kwa Biblia zenu.
to one.
To 1 ni
Huh?
simsaji kwa Kigiriki bana. Biblia yenye niko nayo nzuri iko kwa hiyo simu nyingine yenye inatumika.
Osi hui. Ni hiyo hiyo os iho. Ndio hiyo to one.
Nimeona hapo imeshinda kutumia neno Kigiriki. Kuna yenye imetumia men na
Siona kwa Kigiriki haya maneno yameandikwa tu pia mawili. Ile to one.
Mawili.
To one. Kuna hii jina hii ya G G3739. Unaona hiyo na hii ya G 3303. So ndio ukifinya hapo ninaleta hiyo osi ho. For to one is given by the Spirit the word of wisdom to another. So hii usiende huko tunaangalia hii
To one.
To 1.
to one
To one.
osi i o hiyo ndio to one.
Rebecca yako inasemaje? Hebu Joshua nionyeshe. Hebu leta nione yako.
Si ndio hii to one.
Iko wapi?
To one.
To 1. Hebu ngoja tena rudi hebu. Mpaka ni confirm vizuri to 1. Yeah. Joshua inasema hivyo.
Pia tunasema
Os
Ni the same. Sasa
os iho.
Hebu nione hiyo.
Yako imetumia?
Hata yangu ni men. Men si ni ya pili.
Ndio
Kuna kazi ya kufanya, unasikiaga tu. Na unaona hii yenye niko nayo.
Kuna majina mawili, ndio nimewambia kuna majina mawili. So kuna ya kwanza ninasema osi ho, alafu hii ingine ninasema men.
Ziko mbili.
Si unajua majina mbili hapo.
Neno moja.
Kwa wetu one, so kuna maneno mawili.
Hiyo nini kuna mbili hiyo.
Kuna maneno mawili.
Eh,
So kuna hii ya kwanza ndio osi ho. Alafu hiyo ingine ndio men.
Joshua inatumia mbili. Moja imetumia zote mbili, lakini moja imetumia hizi mbili.
Ya jamii niko nayo inasema hosiheho. Ya jamii niko nayo pia. Yenye niko nayo to one inasema men, alafu is hapa kwa is hos heho kwa is.
Hii imepeana horse pekee.
Hiyo horse pekee.
Kumbe hizi Biblia si kila Biblia, hizi version zina
Si mbona imani. Unaona ukiangalia unajua kila jina iko na jina yake Kigiriki. Hiyo Biblia. Kwa hiyo Biblia hiyo Kigiriki.
Hizi tuko nazo, lakini hizi ziko accurate kwa sababu ukiangalia hiyo imepeana kwa neno moja, imepea maneno mawili ya Kigiriki. Lakini hiyo tuko nayo imegawanyia kila neno. So hiyo neno to one imepea neno moja ya Kigiriki, neno men.
Ambalo ni
Alafu hapo uta notice neno is imeruka. Hawajapea neno ya Kigiriki ya is. So hiyo imepea neno ya Kigiriki ya is, ndio neno horse ama horse hiyo.
Neno hizi kwako ni is.
Wametumia neno horse, of which bado ndio neno horse hiyo. Si namba yake ni 3739, ni 3739.
739.
Eh.
Huko penye OCO imetumika. So ndio the same kwa E sasa. So hiyo E sasa ndio imetumika kama OCO.
So to one na is ni the same.
At one hiyo ni men.
Na is.
33.
Na is.
Ndio inaitwa Bible study.
Maana unakuta kama maybe hizi Biblia basi ziko na tofauti.
Yes.
Maana kama to one hapa imetumia hiyo oseo. Na alafu kwa hiyo ingine bado is ametumia hiyo.
OCO.
So kwani ziko tofauti iko the same?
Hii imeruka haikupea neno ya Kigiriki ya is. Ukiangalia hizi utaona kwa space ya is na nini haijafanya space na nini namba yote. So neno ya Kigiriki ya is hakuna. So inamaanisha neno ya Kigiriki ya is inafaa ikuwe moja penye ziko zile mbili. So hii tuko nayo ni kama imekuwa ni verses. Nakwambia hii men ndio ya hiyo to one, alafu hii ingine ni ya
Biblia choice yako iko na is. Is ni neno gani la Kigiriki?
Haijapeana sasa, imeshikanisha hiyo is given. No is given ndio imepeana hiyo jina.
Ijashikanisha. Kuna neno by. B B Y. Liko.
Yeah.
Hilo ni tia. Hilo by ni tia. Linamaanisha nini?
Through a place
Through.
Of place.
of place, within, of time, of means,
Ni kama kupita au sababu ya.
I think niko na nini tatu hapa.
by the means of.
Kwa hizo tatu, I think mbili zinakubaliana.
Ongeza sauti, ongeza volume, ongeza volume.
Niko na Biblia tatu hapa za Kigiriki. Kwa hizo tatu, mbili zimekubaliana.
Mbili zinakubaliana.
So imetumia neno to one. Hiyo to one imetumia men. Alafu hiyo is sasa imeweka clear. Ile ingine ilipea horse peke yake. Hii imenipea horse and horse.
Kama hii yangu ina is inapeana hose ho.
Alafu kuna given na ready na nini. So hii imepeana na maneno yote.
Unakumbuka tukifanya hii study tukaona ilikuwa Genesis chapter 11. Unakumbuka Genesis chapter 11? Kuna maneno pia hapo walitumia maneno mawili, si maneno, ilikuwa maneno mawili meaning moja. Kuna vile ilikaka iko ina change. Sasa hii mnaona inatufundisha kuwa makini, si ndio?
Ukiangalia hizi nini za online kuna vile ziko interact, sio zote ziko accurate.
Verse 10.
Yes.
Sasa kuna hard copy haitaji.
Tukipata hard copy. Tukipata hard copy tuko mbele. Sasa nafikiri kuna kitu tuna learn by the way. So hata wakati wote unafanya study unakuwa makini, si ndio? Kuwa na some versions mpaka upate maana ya mwandishi. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa nitawapea maana ya anaposema mtu mmoja, hiyo namba 8. Maana mtu mmoja kwa roho hupewa neno la hekima. Mtu mmoja kwa sababu ya roho hupewa neno la hekima. Najaribu kupa kenye mwandishi alikuwa anamaanisha pale. Ni kwamba mtu mmoja kwa sababu ya roho hupewa nini? Neno la hekima. Ni kwa nini anapewa neno la hekima? Kuna nini? Roho. Haleluya. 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 Mtu mmoja kwa sababu ya roho hupewa neno la hekima.
Kuna neno to another, si ndio? Na mwingine, to another. Ni hivyo? Bukwe kwa Biblia zenu ndio tusaidiane. To another na mwingine. Acha nisome yangu. For to one is given by the Spirit the word of wisdom. To another. To another. Hiyo ni allos, si ndio? Biblia inasema allos. To another. Ni allos. Allos. Alafu hebu nisomee kwa Kiswahili tena. Maana kuna to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit. Alafu another faith by the same Spirit. To another, kuna another, alafu to another. Hallelujah. To another. Mwingine. Anaposema mwingine, anaposema mwingine haitumiki kama kiwakilishi cha uelekeo, yani kwa maana ya kuongelea mtu mmoja. Azungumzii kama anaongelea mtu mmoja individual. Hana maana ya kuongelea mtu mmoja individual. Eti anaweka uelekeo kuelekea fulani na huyu mwingine hamaanishi hivyo. Yaani huyu peke yake amepewa hii na huyu mwingine akapewa hiki tofauti. Mwandishi hana maana, anasema mwingine, hana maana huyu ako kivyake alafu mwingine kivyake, hana maana ya kumaanisha hivyo mtu kivyake, individual, individual. Hallelujah. Hello. Unajua chenye mwandishi anafundisha, sisi wanaona na kusema, so unajua for example, unakuta mtu anajiweka in position kwamba mimi nimepewa kitu fulani peke yangu, mwingine hajapewa chenye mimi niko nacho. Mwandishi hakuwa anatofautisha watu kwamba huyu amepewa kama neno la hekima amepewa yeye. Sasa tukiangalia kanisani tunaweza angalia watu ambao wamepewa neno la hekima kama yeye, alafu tuangalie wengine wamepewa neno la maarifa kama wao, na huyu hana hii. Mwandishi hana kuongelea mtu individual, huyu specific, huyu amepewa hii yake specific, no. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muktadha unatuletea kuona makusudi ya hii kauli aliyoifanya mstari wa 8 na mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Na elewa kwamba neno moja kwa Biblia linaweza likawa na maana zaidi ya moja. Tuliona hivyo? Neno moja kwa Biblia linaweza likawa na maana zaidi ya moja. Hello? Si kama mbinguni ama mbingu. Unaweza kuta neno mbingu lina maana tofauti tofauti. Haleluya. Haleluya. Hata katika lugha zetu za kawaida neno moja linaweza likawa na maana zaidi ya moja. Hivyo kuelewa neno limetumika vipi ni katika muktadha ambamo hilo neno linasomeka. Haleluya. Kuelewa neno limetumikaje ni kwenye muktadha. Sasa tukiangalia kwenye muktadha kuanzia mstari wa pili kukuja kuja, Tunaona roho ni mmoja na ndani ya roho kuna uwezo tofauti tofauti. Haleluya. So kwa mwamini ambaye amepokea roho ama mwamini ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, anaweza aka operate katika huu uwezo tofauti tofauti wote. Haleluya. Anaweza aka operate katika uwezo wa neno la hekima, uwezo wa neno la maarifa, mambo ya miujiza, haya yote ambayo yametajwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swali la msingi pale la kujiuliza pia, Paulo alikuwa anaongelea nini? Paulo alikuwa anaongelea nini anaposema mwingine na mwingine? Anapotaja mwingine, mwingine alikuwa anaongelea nini? Maana Paulo anasema maana mtu mmoja anapewa na mwingine ana ABCD. Alikuwa anazungumzia kitu gani? Au ni watu gani katika ni watu je, kama ni watu au alikuwa anazungumza mambo gani katika kauli zake? Maana ametumia kauli hizi. So katika kanuni ya maandiko, katika kanuni ya maandiko, maandiko inatakana ifanye nini? Ikitafsiri yenyewe. Hatusomi alafu tutoe majibu kwenye akili zetu. First, kitabu John chapter 1 12 to 13. Mtu afike pale, nataka tumalizie hata kama tumeanza late. John 1 12 13. John chapter 1 verse 12 mpaka 13.
Yohana 1 mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Alafu
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amejaa neema na nini? Na kweli. Neema na kweli. Neema na kweli. Mstari wa 13, focus kwenye mstari wa 13. Kuna neno which were born. Kuna hilo neno KJV. Which? Which were? Ni neno gani kwa Kigiriki? Neno which neno gani kwa Kigiriki?
Osiho.
Ni os iho.
Iho. Ama eho.
So anza ona which hos iho. Kuna neno wa born. Wa born. So neno wa haliko katika original. Neno wa. So kuna hilo neno wa born, si ndio? KJV, kama uko na Biblia KJV, wa born, si ndio? Neno wa haiko kwenye original. So neno which limetumika kama article the. Neno which limetumika kama article the. Neno which limetumika kama article the. Maana yake inaweza kutumika kama what. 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 Ama the, ama who. WHO, who. Kile ambacho ama yule. Kile, naweza sema kile ama ambacho ama yule. Hilo neno which. Mara nyingi neno hos hi ho Linavyotumika, muktadha utaamua nini kinaongelea. Muktadha ndio neno hili hos hiho linapotumika mara nyingi, muktadha ndio utaamua ni kitu gani kinaongelewa pale. Ni kitu gani kinaongelewa pale. Maana nimewaambia neno which linaweza likawa what, the, who ama kile. Unajua kama ni kile hatuwezi tumia kwa mtu. Mtu tunatumia kile kweli? Kile mtu. Ni kitu. Kama limetumika ambacho kitu fulani, si ndio? Kama lime yule ni mtu. Sasa itategemea kwenye muktadha, alikuwa anaongelea kitu, alikuwa anaongelea mtu. Tuko pamoja? So muktadha ndio utaamua huyu mtu anaongelea kuhusu nini. So linasomeka kwenye muktadha wake. Muktadha utaamua una hilo neno hos hiho linaongelea nini. Kwa sababu inaweza ikawa ni kitu ama mtu anaposema aya za nyuma ya mstari wa 12. Anaposema aya za nyuma za mstari wa 12 wa Yohana na aya za mbele za mstari wa 13. So tumesoma mstari wa 13 na 13, si ndio? Yaani tumesoma mstari wa 12 na 13. So kama unataka kujua anaongelea kitu ama mtu, utasoma mistari za nyuma ya mstari wa 12 na mistari za mbele za mstari wa 11. Utagundua aliyekuwa anazungumziwa pale ni nani? Yesu. So ni mtu. Narudia. Neno hos hiho linapotumika linafaa uliweke, utafute maana yake kwenye muktadha. Anaweza kuwa anaongelea kitu ama anaweza kuwa anaongelea mtu. Hapa anaongelea Kristo. So anaongelea mtu. Imekaa sawa? Imekaa, anaongelea mtu. Neno hos hiho. Nilisoma hilo neno hos hiho mpaka nikaona farasi vile anafanyanga. Umeshaona farasi akipika hiyo kelele yake? Unajua anatamka hili neno. Farasi anaongea Kigiriki. Hos hi ho. Basi hivyo. Au anasema farasi ongea Kigiriki au Kigiriki. Mstari wa 14 soma. Wa Yohana.
Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
And the word was made. Was made. Ni neno gani was made? Was made.
Jinomai.
Ginomai. Linamaanisha kukua. To become. Kukua. Na hebu kuwa makini hapo kwenye kenye tunafasiri hapa. And the word was made to become, to change state. To change state, kubadilisha hali kwa hiari yako mwenyewe. Sasa anaposema neno alifanyika mwili, so anamaanisha huyu neno ilikuwa ni kwa hiari, ali change state. Neno roho, roho akachange state, akafanyika mwili wa damu na nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ginomai ina maana ya, ndio hilo neno was made. Kwa Kiswahili ni
Kufanyika. Akafanyika.
Akafanyika. Was made ni neno ginomai. Linamaanisha kukua ama to become, to change state ama kubadilisha hali kwa hiari yako mwenyewe. Kuna neno of the only begotten. Flesh.
Kuna neno only begotten. Iko wapi? Nyuma ama mbele?
Ele.
And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only. Kuna ile of the only begotten. Hilo neno only begotten.
Homogeneous.
Of the only begotten. Mwana pekee kwa Kiswahili, si ndio? Mwana, neno mwana pekee ni
Chinese.
monogenes. Monogenes ama monogenes. Monogenes. Hey, leo hamna bahati. Kikiriki. Hey, hey. Mono. So neno mwana pekee ni neno. Ni neno. Oh, kuna wale hawana hizo Biblia. Kama huna hii Biblia uweke bidii uwe na hiyo Biblia. Waache mchezo. Matthew, si ndio? Kuna wakati Matthew alikuwa hapa akasema sita waspelia spelling na akasema natumai mko na hizo Biblia. Hello. Mimi nakuombea leo. Nakuombea, sema leo. Sema leo. Mimi vitu vyangu huwa na vitu vyangu navitunza vizuri. Vitu vyangu huwa navitunza vizuri. So mimi nakuombea leo. Hii mambo ya kupata vitu vizuri vinapotea kabla havijakusaidia. Hiyo hali ishe leo. Upate vitu vikufaidie. Upate vitu kae nacho mpaka wewe mwenyewe ukitoe ukileta kingine. Tuko pamoja? Watu wako hapa wamekuwa na simu nzuri nzuri, lakini saa hizi zinawasumbua kwa sababu nzuri zilienda, wako na simu fake zinawasumbua akili. Mimi vitu zangu vinakaa, vitu zangu usipotezange vitu hivi hivi. Nikipoteza mpaka nipige akili kabisa, nafanya no, itakaa sawa sawa. Si kwa sababu unajua wengine wakipoteza kwa sababu hawajatoa fungu la 10. Joshua ndio naona pia I congratulate. Amekaa na simu vizuri. Leo uko na kitu kizuri badala kinataka saa ile tu kinafaa kitusaidie, umepoteza. Hii amekaa na hii simu zimetusaidia sana. Imetusaidia sana. Hata kwa pikipiki huwa anasema vitu zinapotea. Mimi kwanza nakuwa na simu mbili. Bado nimekaa nazo, ziko nazo. Mwingine anakuja kwa stage amechukua simu ya mkopo kidogo haiko, hata kwenye imeanguka hajui. Na waombeeni leo.
Ama wakati anamaliza tu kulipa inaenda.
Inaenda. Hapana. Mkuwe na vitu vya maana vikae viwasaidie na vitusaidie pia. Haleluya. Basi saa hii sasa ona. Saa hii by the siongei kwa ubaya. Wangapi wanamulika mwizi hapa peke yake? Yaani si kwa ubaya, siongei kwa ubaya. Unajua, wacha nikwambie, maisha saa hii ni digital. Saa hii kasi ni simu. Kasi ni simu. Saa hii simu zimekuwa ni kompyuta. Natanganya. Saa hii vitu ni simu. Unajua, usiseme na kutusi ama kwa sababu una anza kutafakari saa hii utoke hapa. Hata Citizen huwa wanasema simu zimeletwa za kujimutu, za touch. Tokeni kwa mnaenda kabore. Vitu zinakupita. Watu wako WhatsApp hauko. Watu wako wanajifunza vitu, wewe bado. No. Huyu ni shahidi huyu. Mimi sikuwa naingianga Facebook kwa sababu tulikuwa tunaambiwa kuingia Facebook ni mashetani. Hiyo ni injili tulihubiriwa tukiwa ng'ambo ya pili. Wakati tuliingia na huyu ndugu Facebook, Facebook ndio imesababisha leo Facebook ikanipeleka YouTube, ndio leo imenisaidia na wafundisha habari za neno. Facebook. Tulipoingia pale ndio maana ndio tukaanza kushangaa sana, macho yakaanza kufunguka, ya kwani kuna kaa aje? Kwani mimi mitandao ndio imefanya mpaka nikajua kumbe kuna watu wanahubiri injili nyingine tofauti na vitu ambavyo tulikuwa tunahubiri. So usikae hapa tu na mulika mwizi, chanuka. Na nimesema usifikirie na kutusi, toka kwenye hiyo hali. Ija kama saa hii uko, hebu niwaulize swali. Saa hii hadi bado uko kwa nyumba ya koroboi. Nyumba ya mkebe ya koroboi unaweka mafuta ndani. Unafaa uambiwe shida ni nini hapa? Watu wanasonga, wewe umebaki huko tu. Unafanya nini? By the way, kuna vitu zingine usipoambiwa utakaa tu hapo.
Ni kama mtu ambaye aneni kwa lugha, anaongea vibaya kwa lugha kwa acha niache lugha. Ukiwa na ufa nini, kabla hujanunua ufa, mwingine akipikisha ufa, wewe ndio kupiga kelele, unajifanya sana na kiredio hapa, ukitupigia unasema kwa sababu huna. Ile siku utanunua mabadi ita mburu, mburu, mburu. Ukiambiwa na Yesu weke chini sasa, hapo ndio unaanza kuona, oh, kumbe nilikuwa namuonea wivu. Alafu by the way, saa hii jaribuni, kila mtu anafaa awe na simu itamsaidia. Saa hii tunatuma vitu, saa hii WhatsApp inafanya kazi kubwa saa hii. Hello Sister Milly, kwenye simu kuna app ya M-Pesa. Hii mambo ati sasa ona. Hebu sema namba, sema namba. Watu hawako huko. Ati wanataka kutumia mtu pesa na Mungu, acha niandike namba chini. Hapo mara moja, mara moja, hapo imeshaenda. Watu wanapaa, wewe bado uko toka huko chini bana. Milton. Na kutabiria upate simu nzuri. Inakuja. Vile takuja kuja hata hutajua. Simu nzuri. Waanza kukwaruza hivi. Unakwaruza hivi. Sasa hii tunaona kama hii Biblia kila mtu anafaa kuwe nayo. Tuanze tafsiri G G I N O M A I mpaka saa ngapi? Mgeni ndio tunafaa tumtafsirie, lakini mtu wa hapa hafai kutafsiriwa. Unafaa uwe uko na hiyo Biblia tayari iko set.
Kuspeliwa yani, sio kutafsiriwa.
Yes. Sister Rose alikuja amesha ako nayo hapa, wakati nataja nasikia ameshakuwa mbele yangu tayari. Sister Rebecca wamechanuka. Margaret bado uko nayo. Mimi Sister Mili una? Iko shida hii. Hapana, do something. Sitaendelea kupita pale. Hapana. Tumemaliza, tuache tuajie tu mwana pekee. Hapo hapo ndio tutajia neno ginomai. Tutakuja na part 1 T TV simu. Naweza mute TV. Tunakuja na part 1 T, si ndio? Part 1.